Alikuwa amenunua uraia, lakini akakutana na huyo Petro, yaani huyo Paulo alikuwa anataka amumalize. Watu walikuwa wanataka wamumalize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya upendo wa Mungu, yule jemedari akaambiwa ya kwamba hauwezi kumuua mtu kama huyu, si halali kuua huyu, ni Mrumi. Bwana Yesu apewe sifa. Yule jemedari wakati aliuliza ya kwamba ni ukweli wewe ni Mrumi, kwa sababu mimi ni jemedari, lakini nilinunua uraia huu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akamwambia ya kwamba ikiwa wewe ulinunua uraia huu, mimi ni mwenyeji wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni wa kuzaliwa hapa, so wewe ulinunua, lakini mimi ni wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia hivyo wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walisikia walimuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wanasikia, unajua, wacha Mungu aweke neema juu yako siku ya leo. Hiyo ndio kitu tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni Pastor Amos, mtu wakati anaenda kumtaja kwa wachawi kwa vikao, Bwana Yesu asifiwe. Wakitaja tu ni Pastor Amos, Bwana Yesu asifiwe. Wakisikia hivyo wasema hapana, hapana, huyo ni mwenyeji wa Mungu, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mkutano kila mtu atoroka aogope. Bwana Yesu asifiwe. Wakisikia ni Naomi, hapana, hapana, kama ni Naomi huyo ni wa kuomba, hatuwezani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakisikia ni John, ya kwamba tunataka kumaliza John na ugonjwa, wasema hapana, hapana, huyo John ni wa kuomba, huyo alishanunuliwa na Yesu, huyo ako na wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakisikia ni mwende, wakienda kutaja mahali pale ya kwamba huyu mwende tumeruhusia hata magonjwa ya kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakisikia hilo jina wakatae, wasema huyo ni mwenyeji wa Yesu, huyo alishanunuliwa na damu ya Yesu, hatutawezana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakisikia ni Lentulele, wasema huyo ni mke wa pasta, haiwezekani kumtaja huyo, huyo ako na damu ya Yesu. Kila mchana anaomba, kila usiku anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Watoroke, watoroke, iwe ni mchawi mkubwa, iwe ni jemedari, atoroke, atoroke. Anaposikia jina lako aogopa, sema haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakisikia ni mke wa mchungaji Matare, wasema hapana, hapana, hao wanaombanga hata jioni, hao hata saa 9 wanaweza kuamuka na kuanza kutangaza nguvu za Mungu. Kwa hivyo haiwezekani, haiwezekani, wakatae, watoroke. Bwana Yesu asifiwe. Majina yetu leo inaenda kukua moto, inaenda kukua moto. Atakayetaja kinyume anakutana na moto, atakayetaja kinyume, hiyo mkutano inasambaratika, hiyo mkutano inasambaratika. Unaenda kusambaratisha leo kila nguvu za uchawi, kila yeyote anayechukua picha zetu na kuziweka kwa manyungu, wanaenda kuiangalia, wapatane ni wewe, watoroke waseme ni nani aliweka hii picha hapa? Hii itaweza kutuondoa, hii tumetaja kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.